Uhuru, utu na usalama. Uhuru wengi wetu tunafahamu, sitaki kutumia muda mwingi sana. Isipokuwa kwa maoni yangu ningependa kusisitiza, tumezoea kuzungumzia haki, tumezoea kuzungumzia freedoms za binadamu kupitia dhana ya haki. Mimi kwa kweli napenda kutumia dhana ya uhuru kuliko haki. Haki unapewa, haki unadai, lakini uhuru hupewi. Uhuru unapambania, uhuru unapambania. Ndio maana mi napenda kutumia dhana ya uhuru kuliko haki sana. Sasa katika freedom hiyo, uhuru, napenda nisisitize tu, kuna uhuru mbalimbali tunajua. Uhuru wa kuabudu, uhuru wa kukusanyika, uhuru wa kutoa mawazo na kadhalika. Sawa, haya yote yameorodheshwa katika katiba yetu actually. Lakini mimi ningependa sana nisisitize uhuru wa kujieleza, freedom of expression, na uhuru wa kujumuika na wenzako, assembly and organization. Kwa nini nasema ningependa kusisitiza hiyo? Moja kwa moja, uhuru wa kujieleza una uhusiano mkubwa sana na utu, dignity, utu wa binadamu. Mara nyingi sana mimi sisikii wasomi wetu, hata watawala wetu au watawala watarajia, wakizungumzia utu. Hatuzungumzii sana utu, lakini kwangu mimi utu ni muhimu sana. Msingi wa haki zote mnazozungumzia, msingi wa uhuru zote mnazozungumzia ni utu, utu wa binadamu, utu wa binadamu. Utu ndio unatufanya, unatofautisha kati ya binadamu na nyama. Mwalimu aliwahi kusema kwenye shairi yake na kwenye makala yake moja ya 61 62 hivi, kwa Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa sana, lakini hata Mwenyezi Mungu mradi ameumba binadamu hawezi akapunguzia au kuongezea utu wake. Na tunapozungumza usawa wa binadamu, equality, tunazungumzia usawa wa utu, tunazungumzia usawa wa utu. Kwa hivyo utu wa Sheikh Ponda sio zaidi na utu wa Mwalimu Shivji. Utu wetu ni sawa, au sio? Utu wetu ni sawa bila kujali hadhi yako. Tunapozungumzia usawa, equality, tunazungumzia equality of dignity, utu. Na kila binadamu anastahili kuheshimiwa, kuheshimika utu wake. Sasa tukisikia hivyo hakuna mtu atakayepinga, lakini ukweli tuangalie katika hali halisia. Nchi hii na nchi nyingi tunadhalilisha sana utu wa binadamu. Tunadhalilisha sana utu wa binadamu. Ukimteka binadamu umedhalilisha utu wake. Ukimpoteza binadamu umedhalilisha utu wake. Ukimtesa binadamu umedhalilisha utu wake. Na sio utu wa yule anayeteswa, lakini hata utu wa mtesaji mwenyewe. Umaskini Unadhalilisha utu wa binadamu. Kutokuwa na ajira stahiki, unadhalilisha utu wa binadamu. Ni muhimu sana. Tunapofikiria mambo mengi katika jamii zetu, tufikirie swala na tujiulize kwa kiasi gani tunaheshimu utu wa binadamu. Then tuje kwenye usalama, security, usalama wa mwananchi, usalama wa binadamu. Sasa sisi tumezoea ukisema usalama unafikiria vyombo vya usalama na ulinzi. Ule unalinda usalama wa utawala, sio labda usalama wa raia. Security. Tukizungumza tu security tunafikiria security of the state, sio security ya raia. Lakini again, security ya raia ni muhimu sana katika mfumo wowote wa demokrasia. Mwananchi raia aweze kwenda kulala usingizi bila kuwa na hofu au uoga kwamba atatekwa, atapotezwa. Unaona, hana security. That's not democracy. That's not democracy. Security ya raia inaendana na personal integrity ya raia. Kwa hiyo ni muhimu sana kusisitiza. Kwa hivyo, kwa muhtasari, pembe tatu ambayo ningependa kusisitiza kama misingi mikuu ya raia ni uhuru, utu na usalama. Itakuwa sio vigumu kwa upande wenu kukumbuka. Uhuru, utu na usalama. Na wasanii wetu wangetunga kabisa wimbo. Utu, uhuru na usalama. Sasa kwa upande wa utawala, kwa upande wa tawala, kuna corresponding, kuna pembe tatu zinaendana na misingi mikuu kwa upande wa raia. Na hizi pembe tatu ni uhalali, yani legitimacy ya utawala, uwajibikaji, accountability, na uwazi, transparency. Kwa nini nimeweka uhalali? Kwa sababu utawala wowote ule lazima uwe na uhalali na wananchi wake. Watafute uhalali kutoka kwa wananchi wake. Uhalali wao hautafutwi kwa wafadhili au kwa nchi za nje au katika itikadi ya maendeleo, ideology of developmentalism. Hapana. Uhalali unatafutwa kutoka wananchi wake. Na unaweza ukawa ni itikadi mbalimbali, isipokuwa kwa maoni yangu, na hii tunaweza tukajadili, minimum content ya itikadi ambayo inatafuta uhalali na wananchi, minimum content iwe ni haki jamii, social justice. Unaweza ukawa ni itikadi tofauti sana, lakini lazima ikite kwenye haki jamii au social justice. Mimi sizungumzi legal justice, nazungumza social justice. Kwa hivyo ninapozungumza uhalali msiniletee mambo ya rule of law na ta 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 ta. Hapana. Mimi nazungumza social justice. Na chanzo cha social justice sio katika sheria. Chanzo cha social justice ni katika jamii yako, katika mfumo wa uzalishaji na uchumi au siasa uchumi, political economy. Unless una itikadi Ambayo inaegemea kwenye social justice, huwezi ukawa halali kutoka kwa wananchi, kwa sababu wananchi leo na walio wengi wana suffer extreme injustice, socially speaking, wana suffer extreme injustice ambayo inadhalalisha utu wao. Pembe ingine nizungumzie ni uwajibikaji, accountability. Unajua, katika mijadala yetu mingi tunasahau kabisa kwamba every democratic government must be accountable to its people. Lazima ijibike kwa wananchi wake, na kuna njia mbalimbali za kujibika. Moja ni uchaguzi. Moja ni uchaguzi. Ndio maana tunazungumza sana chaguzi huru na ya haki. Hii ni njia mojawapo wa utawala kujibika kwa wananchi, kwa sababu kila miaka 5 lazima waji expose to elections, wanawajibika kuhusu matendo yao waliofanya katika utawala wao. Lakini uwajibikaji sio one off. Uwajibikaji lazima uwe continuous. Kwa kuwa umechaguliwa basi sasa unafanya mambo unavyotaka, hakuna uwajibikaji. La hasha. Ndio maana tuna taasisi mbalimbali kuhakikisha kwamba uwajibikaji wa utawala unakuwa continuous process. Moja ni mahakama, mahakama huru, independent judiciary. Ingine ni taasisi zingine za kusimamia, kwa mfano nchi nyingi za ombudsman kwa mfano, ili kuwezesha kwamba pale unapodhulumiwa una mahali pa kuenda. Unapoenda mahakamani kudai haki yako, actually what you are doing, unasema ni kwamba wewe mtawala una mipaka, umevuka mipaka. Ndio maana ya kusema kwamba umefanya kinyume cha haki yangu, umevuka mipaka. Ukimshtaki mtendaji wa serikali, ukishtaki taasisi ya serikali, ukishtaki kiongozi wa serikali mahakamani, unachosema kwamba umevuka mipaka yake. Kwa mujibu wa mwafaka wa kitaifa ambayo tumeweka kwenye katiba yetu, nilitoa ridhaa wewe kutawala, lakini nilikuwekea mipaka. Tuko pamoja? Ndio maana ya kudai haki. Unapodai haki, unachosema ni kwamba wewe umekiuka, umevuka mipaka ya uwezo wako uliopewa na mimi kama mwananchi. Tuko pamoja? Ndio maana uwajibikaji. Ndio maana wa uwajibikaji. Kwa sababu utawala uliopo na utawala zingine, kwa kuchaguliwa serikali imepewa kitu kimoja, monopoly of violence. Dola ina monopoly of violence, mabavu. Sasa huwezi ukaachia vyombo vya mabavu vikafanya lolote wanachotaka dhidi ya wananchi. Lazima waweke mipaka.